Baraza la Maadili limeahirisha shauri dhidi ya Naibu Kamishna Upelelezi wa Kodi katika Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Loice Apollo anayetuhumiwa kupewa zaidi ya shilingi milioni 80.8 kutoka kwa kaunti ya Tegeta Escrow. Mwenyekiti wa Baraza la Maadili Jaji mstaafu Hamisi Msumi amesema shauri hilo limesitishwa hadi pale matokeo ya rufaa yatakapotolewa, kwani tayari mtuhumiwa huyo ana kesi nyingine mahakamani. Taarifa ya Dorini Mlai inasomwa hapa studio na Fatma Matulanga.
Anashtakiwa kwa kosa la kukiuka maadili ya viongozi wa umma kwa kuomba fadhila za kiuchumi na kupokea pesa hizo kutoka kwa kampuni ya VIP Engineering and Marketing Limited kinyume na matakwa ya fungu la 6E. Kuhusu lalamiko lingine linalomkabili mtuhumiwa la kumiliki hoteli, Jaji Msumi amesema suala hilo ni tofauti na kesi ya Tegeta Escrow. Katika hatua nyingine, mwanasheria wa Loice Wilson Ogunde amesema kuwa mteja wake ana kesi nyingine, kwa hiyo mahakama imezuia muhimili wowote kujadili suala la Tegeta Escrow hadi hapo kesi ya msingi itakapotajwa na yatakapopatikana marejeo kutoka Mahakama Kuu. Loice anakuwa mshitakiwa wa nne kuahirishiwa kesi tangu baraza la maadili lilipoanza kukaa, wengine wakiwa ni Andrew Chenge, Philip Saliboko na Rugonzibwa Mujanangoma. Siku ya Jumatatu baraza hilo litaendelea kumhoji mkurugenzi mdhibiti uchumi mamlaka ya usafiri wa anga Dr. Benedict James Dau. Fatma Matulanga, TBC.